Alexander TV for professional update. Yes, bare mambo vipi popote pale ambapo natusikiliza, hii hapa ni Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur. Yeah, kwa siku ya leo tumekuletea taarifa ambazo sasa hivi zimetrend kitaani na ni kuhusiana na kuchukua mke kwa CEO wa K-Boys Music ambaye anafahamika kwa jina la Yellow Bill Emoda. Kwanza kabla ya yote nikupe dondoo za yale ambayo tuliyazungumza na Yellow Bill katika moja kati ya exclusive interviews ambazo zilipita hapa kwetu Alexander TV Online. Poa poa. Sasa hivi pia wasanii wengi wanatoa update zao za kimahusiano katika mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wa Emoda Yellow Bill, CEO wa K-Boys Music, hatujafanikiwa kuona picha yoyote ambayo inatambulisha hata mahabuba kama vile mchumba, kitu kama hicho.
Ya, unataka nimposti picha mpenzi wangu yani?
I would like so.
Mimi nimposti mpenzi wangu.
Of course.
Sasa kama una mpenzi unamposti vipi yani?
Ni kitu ambacho mashabiki hawezi wakaamini kama Yellow Bill, of course, with that big name, bila wife, bila, no, I can't say wife, but naweza sema a cup of tea, kitu kama hicho.
Mimi nafahamini mimi nitakaa nimposti mke wangu.
Kikombe cha chai bosi. Oh yeah.
Maana mimi kwenye maisha sitakagi kuwa hata na ex. Maana wengi tu ni mashetani ambao wanaingia kwenye life ya mtu afu wanaenda. Na kuhusu collab hapo nako ni kujibu ni hulka tu Mungu anapeana. Yeah. Kwa hiyo anakuona kila kundi nakuona wewe ni kiungo bora hata kwa kwao.
Okay.
Yeah, ulivyo tu kama vile chumvi yani. Kila mboga ni kiungo, kila mboga ni kiungo na ukiingia una perform vyema tu laza ni ile ile. Kwa big shout out niseme tu asante kwa Mungu.
So first of all, kabla ya kuzamia kwenye issue ya collab, tunataka kwanza tuelewe issue ya mahusiano. Je, upo kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano na hujataka kuweka public mahusiano yako, au you are not in relationship?
Mimi sielewi. Sielewi kama nipo kwenye mahusiano au nipoje yani.
Oops.
Sielewi. Sasa nikasema nipo kwenye mahusiano, mimi sielewi. Hata ile naye simuelewi. Mimi siwezi nikasema leo nipo naye wakati kesho tukaachana, au nikasema tupo naye na mimi nikaamua kumwacha. Kwa mimi sielewi.
Oh yeah.
In short nipo lakini sipo, yani sielewi yani.
Okay. Kwa sababu kipindi cha uzazi wa Sebastian nilikuwepo pale, niliona kama vidada fulani hivyo na kuchota vidole kitu kama hicho. Ndio nikawa najiuliza, it's not mashabiki, because first shabiki wako ni mtu wako wa karibu, unajua hivyo.
Mashabiki. Mashabiki wale. Wale mashabiki bro. Inawezekana akawa karibu hata mbali.
Kama una mahabuba ina maana yule ndo mshabiki wako wa kwanza.
Kama na mabuba nikisema sina,
Hey. Endapo hauna.
yani ukiniuliza kuhusu uhusiano mimi sielewi bro. Kwanza unaposema tu uhusiano, kama stamina yani tulivyo, tupo kwenye mahusiano ambayo hatujui yanahusiana na nini.
Yeah.
Yeah, ipo hivyo yani.
Okay. Kwa hiyo kuku kwa mrija.
Hatuelewi. Hatuelewi. Sio tu kwamba tunakula bata, hapana. Maana kuna bata mpaka yani mwisho tu utajikuta umekula manyoya, hapana.
Oh yeah.
Kwenye mahusiano mimi sidhani, siamini sana kwenye mahusiano.
Unaposema unaweza ukaishia kula manyoya, ina maana ni kama vile ushatendwa alafu kama umetemwa hivi.
Hadithi ya mahusiano yangu ni story kubwa sana.
Oh yeah.
Ya ambayo nikihadisia sasa hivi inaweza ikanichukua kitu cha saa moja tu.
Fans want to know.
Siku moja utakuja tupige story kuhusu tu mahusiano yangu.
Oh yeah.
Yeah, of course.
Na ni taarifa ambazo zimepokelewa kwa bashasha nyingi sana na mashabiki wa mziki wa hapa nyumbani kwetu na hasa mashabiki wa K-Boys Music. Lakini pia namuona huyo hapa anaitwa Special Boy. Special Boy ni msanii ambaye anafanya chini ya uongozi wa Emoda, ambaye amempa shavu la hongera Emoda kwa hatua ambayo alichukua ya kuchukua jiko. Ya, lakini pia Dalton Gwiji Mama ameweza kuandika katika akaunti yake ya Facebook, ameandika kuwa mlipendana mkaridhiana, mumeoana, sasa mumekuwa mwili mmoja. Kaka Emoda na Mrs. Diana, ndoa yenu ibarikiwe. Huyo hapo ni Dalton Gwiji ambaye posti yake imegenerate comment nyingi sana ambazo zimempa hongera Emoda, CEO wa K-Boys Music. Lakini nikukumbushe tu kwamba katika yale ambayo tumeyazungumza kwa siku ya leo, tutakuja kupata fursa kubwa sana ya kupiga story na Emoda na tutafahamu mengi zaidi, lakini hiyo hapo ni dondoo ambayo sasa hivi imetrend katika mitandao ya kijamii. Endelea kufuatilia vipindi vyetu. Mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur. Twende sambamba.
Alexander TV for professional updates.